Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.
MC Petit.
Yo mama saneni.
Ha?
Bien, lelo
Wenzio wanalia wewe na unatabasamu li.
lelo biso nyonso tolata bilamba ya mwindu black. Wote tumevaa la black.
Mambo vipi?
Pepele pepele.
Uko poa?
Niko bien mama.
Kunani bwana?
Wakati unatupatia pole pia utupatie na pongezi.
Hongereni. Hongera ya nini?
Nashukuru sana. Nashukuru kwa sababu sisi tulianza msimu tukiwa na malengo ya kujenga timu. Msimu uliopita tulimaliza nafasi ya tatu. Msimu huu tumemaliza
Mmemaliza nafasi ya pili.
nafasi ya pili. Maana yake tumefikia lengo, tumesogea.
Kwa malengo yenu ndo haya.
Sisi tulikuwa tunajenga timu kutoka nafasi ya tatu mpaka nafasi ya pili. Umesogea hujasogea?
Umesogea.
Yes.
Kwa mengine angekuja ilikuwa ni ziada.
Ilikuwa ni ziada tu. Ikiwemo hizo masuala za ubingwa na nini.
Hapana MC Petit. Mbona hamkusema mwanzoni?
Tuliongea. Tuliongea. Ulikuwa hujui kama Simba tunajenga timu?
Mlisema mnajenga timu lakini ili kombe mnaliona linakuja kwenu.
Ilikuwa inakuwa mdomoni kweli. Ilikuwa inakuwa mdomoni.
Imekuwaje sasa, mbona
Lakini sasa kwa sababu ya ujenzi ya timu.
ujenzi uliwabana?
Ujenzi litubana, tofali zilipungua kidogo. Alafu wasaidizi wakawa wako mbali kusogeza tofali. Hiyo ndio kitu ambayo imetokea. Ila yote ya yote mimi niseme match ya leo football ndio imeamua kila kitu ambayo imefanyika mle ndani. Nampongeza Mutani as a champion. Amedeserve, amecheza vizuri sana na kila kitu. Nawapongeza.
Sawa, lakini MC Petit, namna ambavyo umeangalia timu yako na vile ambavyo imekuwa msimu mzima, mnaondoka msimu patupu, hamuna kikombe cha aina yeyote ile. Hii pengine inawapa muda gani kujipanga kuelekea msimu ujao?
Sasa unajengaje timu na vikombe?
Kwamba ukijenga timu haupaswi.
Hiyo
Simba timu kubwa mnasemaga
unapata vikombe ukiwa tayari umekamilika. Wenzetu Yanga wakati wanajenga timu walikuwa wapate matokeo kama ambayo ubingwa ambayo walikuwa wanapata. Lakini sasa hivi Simba tunajenga timu imekuwa tena vice versa kama wao. Ila yote ya yote ndio kama jinsi tunaongea wana Simba tuweze kuungana, tuhakikishe kwamba najua viongozi, kamati za usajili zimeona kitu gani vita ya kuweza kusajili. Wenzetu wanao timu nzuri sana leo. Matumizi ya nguvu walituzidi, matumizi ya bato ile 1v1 walituzidi. Kila kitu leo walituzidi.
walikuwa bora,
Walimiliki mpira kwa muda mwingi sana ndani ya kiwanja. Walikuwa bien. Basa ekpe bien, ekpe makasi.
wameivunja ile rekodi ya nyinyi kuchukua mabingwa, kuchukua kombe misimu minne mfululizo, lakini wamewafunga mara 5 mfululizo. MC Petit inawauma au?
Ndo football mama. Sasa ingekuwa natuma sikuta nimelala.
Rekodi yenu imevunjwa.
Sawa, rekodi inawekwa ili ivunjwe, rekodi haiwekwa ili itunzwe kabatini. Rekodi inavunjwa na rekodi. Sisi mbona tumevunja rekodi yao juzi ya kucheza finali.
Pole sana Petit, pole sana Petit.
Sharobaro anakwambia hajaumia.
Yeah. Ah, lazima aumie bwana.
Hajaumia hata kidogo.
Unajua hawa walikuwa ni mwali wetu. Tumewaomba jamani, njooni tucheze, hawataki, wanapanga tarehe yao. Tumeitwa na mama Ikulu, mama akawapa mpaka hela. Mnaambiwa bana, basi wanangu msigombane, hii hela mtagawana huku na huku.
Sharo, sisi tumewachia tu.
Unasemaje? Mmetuachia sisi nyie.
Sisi tunajenga timu.
Nyie mnajenga timu gani?
Unamsikia anakwambia
Tunajenga timu.
Kwa ujenzi gani?
walikuwa wanajenga timu.
Akati wajenga timu mmetumia matofali gani kujengea?
Matofali ambayo tumetumia ndio ametufikisha nafasi ya pili. Sharo.
Dar es Salaam hakuna matofali.
Sawa, wala shukrani.
Petit.
Tumejenga nyumba za mabox. Tumejenga.